Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bwana, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Alex Mavindi, ungana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea taarifa hii ambayo kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kwa undani zaidi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hapa ndio sehemu ambapo utakwenda kupata taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi wala huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Habari kamili ni kwamba Yanga bwana, msimu huu imezidi kuwa moto, inasaka taji la tatu mfululizo la ligi kuu bara. Ndani ya kikosi chake kuna mastaa wa nguvu na wameifanya kugawa vichapo ligi kuu na ligi ya mabingwa Afrika, ambapo imefuzu hatua ya robo fainali. Kazi kubwa ya nyota wa timu hiyo chini ya kocha ni kuhakikisha wanafika mbali zaidi. Mmoja wa mastaa hao ni Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso. Ubunifu wa miguu umemtambulisha kuwa kiungo mshambuliaji fundi nchini. Mikwaju ya free kick, penalty, matobo na chenga za maudhi ni vyake. Utafurahi kumuona, utatamani achezee timu unayoshabikia ili umfurahie kwenye kila mechi. Sasa Aziz Ki bwana yuko kwenye moto msimu huu, pengine tangu atue nchini. Ana mabao 11 kwenye ligi kuu bara, moja nyuma ya Faisal Salum Feitoto anayeongoza kwa ufungaji akiwa na mabao 12. Kiwango chake kimelilazimisha gazeti la michezo nchini la Mwana Sports kumsaka na kufanya naye mahojiano mafupi juu ya jinsi alivyojipanga msimu huu na mambo mengine. Sasa twende pamoja. Siri ya Gamondi ni ipi? Unaweza ukajiuliza siri ya Gamondi ni ipi? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa, lakini nikukumbushe kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa siri ya Gamondi ni kwamba Aziz Ki anasema kilichomfanya awe tofauti na msimu uliopita ni kuzoea mazingira na wachezaji wenzake, lakini kubwa ni kujiamini alikoongezewa na kocha Miguel Gamondi akimwamini na kumpa nafasi nyingi zaidi. Gamondi ni kocha mzuri, wakati wote anaponipa nafasi najua anaamini nitakwenda kufanya vizuri, pamoja na kufunga inaniongezea nguvu. Amesema hayo Aziz Ki mwenye asili ya Ivory Coast. Sasa nikiendelea kunukuu, anasema kwamba wakati anafika Gamondi tulizungumza kwa kina, akanipa mipango yake juu yangu. Kuna mambo ambayo sitaweza kuyaweka wazi, lakini kikubwa kuna nguvu alihitaji kutoka kwangu. Yapo mambo ambayo alinipangia akitaka aone na yatekeleza, nikaona yapo ndani ya uwezo wangu, ndiyo maana mnaona nilivyo hivi sasa. Mwisho wa kunukuu. Sasa kuna jambo la utatu wa mpa vibe, utatu wa mpa vibe. Nyota huyo bwana anasema utatu wa wachezaji wenzake kutoka ASEC Mimosas kina Pacome Zouzoua Yao Atola Kwasi, Atola Yao, anasema umemfanya aongeze uwezo na mara nyingi amekuwa wakimpa hamasa. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba Yao na Pacome muda mwingi wananiambia kaka unaweza, na mimi nikiangalia kile wanachokitoa kwa timu najiona nina deni la kufanya zaidi yao, kwa kuwa mimi ni mwenyeji wao hapa. Hivyo wakiwepo uwanjani ni rahisi kupata mafanikio, kwani tunajuana na kufahamiana kiuwezo na kimawasiliano. Anasema kuna nafasi nikipata najua Yao anaiweza, hivyo nampa pasi haraka na kwa Pacome pia. Hali inayofanya mechi nyingi tunazokuwepo wote kumalizika vizuri, kwani hakuna kinachoharibika. Sasa kwenda katika jambo la kwamba hataki kiatu. Kiungo huyo ambaye anawania kiatu cha ufungaji bora akiwa na mabao 11 anaeleza kuwa hana mpango na kiatu cha ufungaji bora msimu huu, kwani sio mshambuliaji. Anasema shauku yake ni kuona timu inapata ushindi, iwe kwa kufunga au mwingine, kwani mafanikio yake yamebebwa na kikosi kizima. Nikianza kuwaza kuhusu kiatu nitakuwa mbinafsi. Sasa hapa nanukuu kile ambacho anakisema Aziz Ki, anasema nikianza kwa kuwaza kuhusu kiatu nitakuwa mbinafsi, kila mechi nitataka kufunga, hivyo nitakuwa najipambania na sio kuipambania timu tena ili tu niweke rekodi. Hivyo sina malengo na kiatu, labda kija chenyewe. Na waomba watu wasitegemee sana kuhusu hili. Malengo yangu ya msimu huu ni kuhakikisha tunafanya vizuri kimataifa, pia kutetea mataji yaliyobaki. Kuhusu kufunga, nitafunga kwa kadri Mungu atakavyonijalia, huku nikiendelea kupambana kwa ajili ya Yanga. Mwisho wa kumnukuu Aziz Ki. Sasa katika swala zima la Yanga, Yanga noma ni kwamba star huyo anayevaa jezi namba 10 anasema anaiona mbali klabu hiyo, kwani malengo ya kila siku yanazidi kuwa makubwa, jambo linalompa furaha kila mchezaji kujiona yupo sehemu salama. Anaeleza kuwa msimu uliopita walifika fainali za kombe la shirikisho Afrika kama utani kutokana na ubora wa wachezaji na kocha. Sasa nikinukuu, anasema kwamba msimu huu ni balaa, kwani hatukutarajiwa kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini tumefika na taratibu tutaingia nusu fainali, kwani hilo linawezekana. Anasema usajili mzuri wa msimu huu unatupa uhakika wa kusonga mbele. Msimu uliopita washambuliaji ndio walikuwa wanategemewa sana kufunga, lakini msimu huu viungo wana hatari zaidi, hivyo lolote linaweza kutokea, kwani wafungaji ni wengi na timu inazidi kuwa bora. Mwisho wa kumnukuu Aziz Ki. Sasa tuachane na hilo, tuende katika siri ya matobo. Habari ni kwamba sio rahisi Azizi amalize mechi hajampiga mtu tobo, na hilo limempa umaarufu mwingine kwa namna anavyowatesa wenzake. Anaeleza sababu ya kuwa mchezaji ambaye anapiga matobo sana wenzake kuwa hiyo ndiyo aina yangu ya uchezaji wa soka na ninaufurahia na huwa naitumia sana ninapokabwa na wapinzani. Kwa hiyo njia nyepesi ni kuwatoka kwa kuwapiga matobo na kukimbilia mpira mbele. Napenda sana kupiga matobo kama ambavyo mashabiki wanapenda. Mwisho wa kumnukuu Aziz Ki. Lakini katika Guede nyesubirini tu ni kwamba Azizi anasema mabao ambayo ameanza kufunga mshambuliaji mpya wa Yanga Joseph Guede. Joseph Guede alifunga bao katika mechi ya kwanza ya kimataifa dhidi ya CR Belouizdad huku akiwa nayo mawili katika FA. Azizi anaeleza kuwa uwezo atakaoonyesha utaendelea kuwashangaza, kwani anamjua mshambuliaji huyo vizuri. Wakati akiwa FAR Rabat alikuwa akienda Ivory Coast kwa ajili ya mapumziko na walikuwa wakifanya mazoezi na aliwahi pia kumfuatilia ufupi. Sasa nikinukuu anasema kwamba sina wasiwasi kwani atafunga sana, ila alihitaji muda. Alihitaji muda kuzoea mazingira na namna ya uchezaji. Pia watu wasisahau alikuwa nje kwa muda mrefu, anasema. Mwisho wa kunukuu ama kumnukuu mtu mzima kuitwa Aziz Ki, Azizi Funguo. Sasa tuna katika swala la Yanga bingwa.
Aziz anasema licha ya Yanga kuanza msimu kwa kupoteza ngao ya jamii kwa watani zao Simba, lakini haoni kama timu yao inaweza kuzuiwa kuchukua ubingwa wa tatu mfululizo wa ligi kuu. Na heshimu ushindani na timu zingine, lakini sioni kama kuna timu inaweza kutuzuia kuchukua tena ubingwa. Tuna kikosi imara na benchi la ufundi imara, lakini zaidi ya yote angalia ambavyo uongozi wa timu yetu na hata mashabiki walivyo pamoja nasi. Hili linatupa nguvu. Kazi yetu ni moja tu, kupigania timu kushinda, amesema. Sasa tukiachana na swala hilo, tuenda katika swala la mkataba mpya. Mkataba wake bwana unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu, na hapa anasema hana tatizo la kubaki Yanga na uongozi wa Yanga uko kwenye mazungumzo mazuri na wanaomsimamia. Sasa nikinukuu kile ambacho anakisema, anasema kwamba ni kweli mkataba wangu utafikia mwisho msimu huu, lakini moyo wangu una furaha ya kuwa sehemu ya familia hii ya Yanga. Bado uongozi wangu upo kwenye mazungumzo na uongozi wa Yanga. Kila kitu kikimalizika nadhani mambo yatakuwa wazi, amesema. Mwisho wa kumnukuu. Sasa credit zote ziende kwa gazeti la Mwana Sports ambao ndo taarifa hiyo wameiandaa na wameweza kuiweka kiuzuri kabisa. Lakini ambaye amekuletea taarifa hii si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.